Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wasionijua kwa majina naitwa Byamungu Fazili. Nimeoa, nina mke. Sijui ningemsihi mke wangu asimame wamuone. Simama wakuone. Nina mke na watoto wawili. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia kibali cha siku ya leo, lakini pia kutuwezesha kukusanyika siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanaamini kuwa Roho Mtakatifu yuko mahali hapa na Mungu mwenyewe yuko pamoja nasi siku ya leo? Leo tutaenda kujifunza neno fupi, japokuwa tutakuwa na vipande vingi ambavyo tutaenda kusoma, lakini neno yetu ni fupi sana. Na neno yetu inabeba kichwa ambacho kinasema uaminifu. Mwambie jirani yako uaminifu.
Uaminifu.
Basi sijui kama msomaji angekuwa tayari. Neno yetu ya leo inapatikana katika kitabu cha Yohana 19:26 hadi 27. Yohane, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana 19:26 hadi 27. Inasema hivi: Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Amen. Mama pale, mama na Emerance, ningeomba usimame ili uombe.
Tuombe. Katika jina lako Yesu Kristo, mwalimu wetu, tunakuja mbele machoni pako wakati huu na saa hii. Tunamuweka mtumishi wako mikononi mwako Bwana, umtumikishe kama vile chombo chako, umuongoze neno ambalo atakalolinena Mungu lipate kuzaa matunda mema. Baba wa rehema, umpe utukufu na baraka zako, na sisi pia utubariki tulisikie neno lako ili lipate kuzaa matunda mazuri. Katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, amen.
Hii ni Injili ya Yesu iliyoandikwa na Yohana mwenyewe katika kitabu cha Yohane 19:26-27. Kwanza ningetaka kuonesha Yohana ni nani ambaye tunamzungumzia. Yohane alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wale 12 wa Yesu Kristo. Alizaliwa pale Bethsaida, mji ulio karibu na ziwa la Galilaya, na alikuwa mtoto wa Zebedayo na kaka yake Yakobo, Yakobo yule mtume. Andiko linapatikana katika Mathayo 4:21-22. Sijui kama iko tayari wa Mathayo 4:21-22. Naona msomaji huenda ametoka kidogo. Tutasoma kidogo tu kwa ufupi. Niko nataka tuthibitishe hili neno ambalo linasema hapa kuwa alikuwa ni mtoto wa Zebedayo na nduguye Yakobo. Neno hili linapatikana katika kitabu cha Mathayo 4:21-22 ambako unasema, akaendelea mbele akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Ndugu hawa Mathayo na Yohana, Yohana na Yakobo walikuwa ni mandugu, watoto wa Zebedayo. Wao kawaida yao walikuwa ni wavuvi, walikuwa watu ambao Wanapenda kuroa samaki. Na Yesu alipokutana nao pale akawaita, akasema mnifuate. Na saa ile ile wakaacha nyayo zao na wakamfuata. Lakini tukiangalia Yesu baada ya Yakobo na Yohana kumfuata, aliwapatia jina lingine, na jina hilo waliitwa wana wa Boanerge, linaloashiria bidii na nguvu zao za kiroho. Unaweza kukamilisha neno hilo katika andiko la Marko 3:17. Msomaji wetu wa Marko 3:17 sijui kama iko tayari.
Amen.
Karibu.
3:17 nasema hivi: Na Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerge, maana yake wana wa ngurumo.
Amen.
Amena.
Yohana anafahamika kama mwanafunzi aliyekuwa karibu sana na Yesu, na akiwemo Petro pamoja na Yakobo. Ina maana ni kutaka kusema Yesu katika wale mitume 12 ambao ni wanafunzi wake, alikuwa na wanafunzi watatu. Ina maana kwa Kiswahili ya sasa tungesema ma best friend wake, ambaye alikuwa ni Yohana, Petro na Yakobo. Na katika wanafunzi wake hao watatu ni baadhi ya wanafunzi ambao walishuhudia makuu mengi ambayo Yesu aliyafanya au aliyatenda. Na baadhi ya matukio ambao waliweza kuyashuhudia yakiwemo kama vile kubadilika kwa Yesu kwa pale mlimani. Tunapata andiko hili katika Luka 9:28 hadi 29. Sijui kama mwandishi yuko tayari ili tuone hayo matukio ambayo waliweza kushuhudia pale, ili tusiwe tuko tunasema vitu kwa mfano. Hivi hapa ningali nataka tu kwanza kuonesha Yohana tunayemzungumzia ni nani, tumuelewe. Kisha baada ya hapo tutashuka kwenye andiko letu la siku ya leo ambayo inapatikana katika kitabu cha Yohana 19:26 hadi 27. Sijui kama mwandishi, kwa sababu niko nataka tuwe tuna ashiria hii maneno ambayo tuko tunasema, kwa sababu ningesema nipatie tu watu vipande waende wakasoma manyumbani wasingesoma na wakashindwa kuelewa.
Nasema nini?
Luka 9:28 29.
Basi tusome kama yuko tayari. Luka 9:28
29.
29 anasema hivi: Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. 29. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta.
Amen. Hayo ni moja ya baadhi ya matukio ambayo hawa mitume wa Yesu waliweza kuyashuhudia. Nataka kusema kwamba hivi vipande vyote nimetaka kuvionesha ili kana kwamba tuanze kuelewa ile ukaribu ambayo hawa mitume walikuwa nao na Yesu tofauti na wale wanafunzi wengine. Ukiangalia hapa neno linasema kuwa alienda pamoja na nani? Petro, Yohana na Yakobo. Ikumbuka hao ndio ma best friend wake hapa. Na baadhi ya matukio mengi ambayo Yesu aliyafanya utakuta Petro, Yohana na Yakobo walikuwepo. Moja ya viashiria ni hii ambayo tumetoka kuona hapa, ambayo inasema katika Luka 9:28 29, ambapo inasema, tutaenda 9, ikawa katika siku samani, ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe ya kimetameta. Ni hao wanafunzi watatu tu ndio waliweza kushuhudia hii kitu. Tutashuka chini kidogo. Baadhi ya vingine viashiria ambayo hawa wanafunzi wa Yesu pia waliweza kushuhudia ilikuwa pamoja na ile ya ufufuo wa binti ya Yairo.
ambayo inapatikana katika Marko 5:37.
Marko 5:37. Marko 5:37, maandiko yanasema hivi. Tuanze hapo hapo tu.
Anza 37 tutamalizia 39.
Wala hakumruhusu mtu amfuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. 38. Akafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. 39. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu.
Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni ya pili. Sijui kama tuko pamoja. Hii inakuwa ni moja ya vipengele ambavyo waliweza kushuhudia. Ukisoma tena Biblia yetu hapa inaonyesha alikuwepo nani na nani? Petro, Yohana na Yakobo. Amen. Niko nataka tuanze kuamini kuwa ama Bwana walikuwa ma best friend wa Yesu. Kwa sababu kama katika wanafunzi 12, lakini katika kila tukio hao watu watatu wanatajwa, ina maana kumbe walikuwa marafiki zake na Yesu. Ina maana walikuwa na ukaribu sana na Yesu, tofauti na wengine. Tutaangalia nyingine tukio ya tatu. Ni pale ambako Yesu alienda pale bustani ya Getsemane, pale ambako aliomba. Na hiyo andisho tunaipata katika kitabu cha Mathayo 26 36 hadi 37. Tutaishia hapo. Ukitaka kuifuatilia sana unaweza kushuka mpaka 46, lakini sisi tutazungumzia tu 36 na 37. Mathayo 26,
Kitabu cha Mathayo 26:36 hadi 37. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, "Ketini hapa hata niende kule nikaombe." 37. Akamchukua Petro na wale wawili, Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
ishia hapo.
Yeah.
Ukikuwa na nafasi unaweza ukashuka mpaka 46 ukapata historia vizuri pale. Hapa tena tunaona tukio lingine pale Yesu alipoenda mlimani kwenda kuomba Getsemane. Biblia yangu inasema kuwa alienda tena pamoja na Yakobo na Yohana na Petro, wakaenda kuomba. Lakini Yohana ana sifa nyingine ambayo inajulikana. Huyu Yohana ambaye tunamzungumzia anajulikana kwa kuandika vitabu vitano katika Agano Jipya: Injili ya Yohana, barua tatu za Yohana na kitabu cha mwisho cha Ufunuo ambacho alikiandika pale Patmo. Nafikiri kwa walio Wakristo wa muda mrefu wanaelewa vitabu hivi vya Yohana ambavyo nazungumzia hapa. Na kama utakuwa uko Mkristo na uyajua vitabu vya Injili ya Yohana, basi utakuwa uko nyuma sana. Na ndio kwa maana nilitaka nivimention ili upate nafasi ya kuvielewa na uvijue. Amen. Hivyo basi hiyo ni historia tu fupi ambayo nilitaka nionyeshe ya Yohana ambayo tutaenda kumzungumzia katika kitabu chetu au katika somo yetu ya leo. Nitarudia katika ile andiko yetu ya Yohana 19:26, 27. Hivyo ningeomba munisii, nitaonesha kwa machache tu, lakini munifuate. Na Mungu mnanisikiliza kwa makini sana. Na huku tutakuwa tunasoma taratibu taratibu, huku tukienda tunashuka na maandiko yetu. Nitarudia kidogo tena katika kitabu cha Yohane 19:26, 27. Biblia yangu inasema hivi: basi Yesu alipomwona mama yake, nafikiri sote tunamjua mama yake ya Yesu, Kuko mwenye amjui hapa? Labda kuko mwenye hamjui. Mama yake ya Yesu anaitwa nani?
Mali.
Nakuuliza we. Anaitwa nani mama yake ya Yesu? Asante. Basi Yesu alipomuona mama yake, hapo inakuwa pale kipindi ambacho Yesu yuko msalabani. Inakuwa kipindi kile Yesu yuko msalabani, anamuona mama yake akiwa upande wa kulia, huku akiwa pamoja na Yohana. Biblia yangu inasema basi Yesu alipomuona mama yake, Yesu akamwambia mama yake kuwa, mama, mimi naenda kufa. Mama, mimi naenda kutoweka, ila nitaacha mtu ambaye ananifanana. Nitamwacha mtu ambaye ananifanana, na mtu huyo si mwingine ila ni Yohana. Sijui kama unaweza kupata picha ya intimidation ambayo Yesu na Yohana walikuwa nayo kipindi kile. Imagine, mimi ndo Yesu, niko pale kumsalaba, niko nateswa, nakaribia kufa, alafu mwalimu ndugu yangu hapa awe pamoja na mamangu pale, alafu nimwambie mama, mimi naenda kufa, lakini nitamwacha mtu ambaye ananifanana, na mtu huyo si mwingine bali ni Yohana. Sijui kama unaweza ukafeel hiyo intimidation ambayo Yesu na Yohana walikuwa nayo kipindi kile. Sijui kama unaweza kufeel ile uchungu na huzuni ambayo Yesu alikuwa nayo kipindi kile. Sijui kama unaweza kupata picha ya machungu ambayo Maria alikuwa nayo kipindi kile. Baadaye Yesu akamtazama Yohana, akamwambia Yohana, tizama, Maria sasa ni mama yako. Tangu sasa utamchukua Maria na utaenda utakaa naye, hatakuwa mama yako. Tangu sasa wewe ni mwana wa Maria. Sijui kama unaweza kupata picha ya trust na upendo ambayo Yesu alikuwa nayo na Yohana. Sijui kama ungeweza kupata picha ambayo Yohana alikuwa nayo kwa Yesu, to the point ambako mpaka Yesu anampatia Yohana responsibility ya kusema tangu sasa mama yangu ni mama yako. Mama, tangu sasa Yohana ni mwanao. Biblia yangu inasema kuwa Yohana alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu ambao alikuwa ni mkimya sana. Yohana hakukuwa yule mtu wa mikiki mikiki kama Petro. Biblia yangu inanionyesha kuwa Yohana ndiye aliyekuwa na Yesu mpaka dakika ya mwisho, mpaka sekunde ya tone ya mwisho ya damu ya Yesu pale msalabani, aliyeweza kushuhudia yote ambayo yalipitikana pale msalabani. Sijui kama unaweza kuimagine ile responsibility. Nitaonesha kwa mfano kidogo. Kwa wasiomjua, mtanisamea nimetoka kule. Huyu ndiye mama yangu. Simama kwanza wakuone. Ndo mama yangu. Na mimi ndiye Yohana. Hapana, niseme mimi ndiye Yesu. Wewe ndiye Yohana. Unaweza kupata responsibility ambazo unaweza kuimagine responsibility ambazo nitakuachia baada ya mimi kutoweka. A partir ya leo mimi sipo tena. Nakuachia responsibility. Nasema tangu sasa huyu ni mama yako. Unaelewa responsibility zenye utakuwa nazo, lakini responsibility ambazo nilikuwa nataka kuzungumzia hapa ni mfano. Nitatoa mfano. Mimi ndo na take care ya mama.
Unamuuzia nguo, unamlipia renti, kila kitu. Kisha nakuachia wewe hizo responsibility. Maisha yako yote mpaka kwenye mama atatoweka. Utaweza kuzichukua? Asante, ubarikiwe.
Amena.
Biblia yangu inasema Yesu moja kwa moja akampatia Yohana responsibility hizo. Unaweza kuimagine intimidation ambayo Yohana alikuwa nayo mwanzo. Intimidation ambayo Yesu alikuwa nayo kipindi kile. Hakuishia hapo. Yesu akawa amemwachia Yohana hizo responsibility. Yohana tangu saa ile akamchukua Mariamu kuwa mama yake. Biblia yangu inasema kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani mwake, akaanza kuishi naye. Sijui aliishi naye mazingira gani, lakini naamini responsibility tunazozungumzia hapa kama za kibinadamu ni kama hizo ambazo nilitoka kuonesha mfano hapo sasa hivi. Yohana ndiye alikuwa mwanafunzi wa pekee ambaye hakuweza kabisa kutengana na Yesu, ambaye alikuwa pamoja na Yesu mpaka dakika ya mwisho, ambaye alikuwa na Yesu vipindi vyote. Lakini haikuishia hapo. Mwishowe Yohana alipata matatizo makubwa sana. Na moja ya matatizo ambayo alipata Yohana ilikuwa na kutupwa katika ziwa la Patmo. Walijaribu yao yote kutaka kumuua Yohana. Biblia yangu inaniaminisha kuwa katika wale mitume 12 wa Yesu, ambaye alikufa kifo cha kawaida alikuwa ni Yohana. Maana mitume wa Yesu walikufa kwa shida sana, walikufa kwa mahangaiko na mateso makubwa sana. Kuna wale ambao walikufa kwa kupigwa mawe, kuna wale ambao walikufa kwa kuteswa, lakini Yohana ni mmoja ambaye alipata nafasi ya kufa kifo cha kawaida. Lakini japo kufa kifo cha kawaida, naye alipitia changamoto na mateso mengi sana, lakini Mungu hakumwachia. Mungu alikuwa upande naye. Biblia yangu inasema kuwa alitupwa Patmo. Patmo ilikuwa ni nchi ya huko Ugiriki, sijui Ugiriki ya sasa ndio tunaita Turki, Turkia, maeneo ya huko Ugiriki. Patmo hii mpaka sasa inajulikana kwa jina la Patmo. Jina hiyo ya Patmo haikubadilika. Lakini inapatikana mashariki mwa huko Uturuki. Eneo hiyo ilikuwa inasifika kuwa na wanyoka wakali sana. Ina maana kuwa kila ambaye alikuwa akitupwa katika hiyo eneo ya Patmo alikuwa atoke akiwa mzima. Yaani kwa wewe kutoka mle labda waje wakuokoe, lakini ukikosa wakuja kukuokoa unakufa. Yohana akatupwa Patmo, akafia huko, akasumbukia huko, akahangaikia huko. Pale Patmo hakuna maji, pana ukame, hapana chakula, panajaa nge, pamejaa manyoka, pamejaa wanyama wa kila aina ambao wangeweza kumzuru Yohana. Lakini Mungu alikuwa na shabaha na Yohana. Ile responsibility ambayo Yesu alimwachia Yohane, Mungu alikuwa na shabaha. Maana Biblia yangu inasema kuwa hapo Patmo ndiko ambako Yohana aliweza kupata ufunuo na kuandika kitabu hichi cha Ufunuo. Pale Patmo ndiko ambako Yohane aliweza kukutana tena na Yesu. Biblia yangu inasema kuwa Yohane aliweza kushuhudia matukio ambaye hakuna waye yoyote aliweza kuishuhudia hapo mwanzoni. Kumbe ile intimidation ambayo Yohane alipata pale mwanzoni msalabani, ambako aliweza kupewa ile responsibility, intimidation ile ikampatia access ya kukutana tena na Yesu pale Patmo.
Tutamalizia na kusoma kitabu cha Ufunuo 1:12-15, ambaye nimempatia andiko hiyo, ningemwamsitu awe tayari, maana kuna kipindi nitakuja nitamwambia akisome. Kwa sasa tunaendelea kidogo. Yesu anapotaka kutumikisha mtu, Yesu anapotuita sisi kama watumishi, haiti mtu awaye yoyote, hapana. Mungu ampatii mtu awaye yoyote responsibility, hapana. Mungu anampatia, Yesu anampatia mtu responsibility ya kuweza kuendeleza kile ambacho yeye angeweza kukifanya, kile ambacho yeye alikiacha. Kwa hiyo wewe unaposimama kama mtumishi, unaposimama kama muumini, unaposimama kama mwimbaji, usijioni wewe, hapana. Ujione kuwa wewe ni moja ya zile responsibility ambazo Yesu alitaka aje azikamilishe ndani yako. Inakuwa ole sana watumishi wa leo, waimbaji wa leo, tunapewa responsibility makanisani, wakati mwingine tunazigaidi, wakati mwingine tunazidharau, wakati mwingine hatuzifanyie haki. Tunashindwa kuelewa kuwa Mungu Yesu anapomchagua mtu, anapomuita mtu na anapompea mtu responsibility, ujue kuwa kuna jambo ambalo ameona ndani yako, na hilo jambo anataka litumikishe, anataka uje ukamilishe lile ambalo angeweza kulifanya. Ina maana anataka uje utimize lile ambalo angeweza kulifanya. Na ndio kwa maana hapo, kwa sababu Yohana alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa ni mkimya sana, mstaarabu, mtulivu na msikilivu, aliweza kupata access, na hili intimidation ambayo alipata pale msalabani ikaweza kumuinua. Mungu akakuwa upande wake mpaka dakika ya mwisho pale Patmo. Kwa hiyo wewe kama mtumishi, wewe kama mwana wa Mungu, unapopewa access, unapopewa responsibility, ichukue na mikono miwili, ili kana kwamba ukamilishe kile ambacho Yesu anakusudi na hao watu wake, ili kana kwamba uweze kueneza lile ambalo hangeweza kulikamilisha pamoja na hao watu wake, pamoja na wanawake, pamoja na kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome Ufunuo 1:12-15.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo 1:12-15. 12 nasema hivi: Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. 13. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. 14. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. 15. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Amen.
Amen. Yohana akapata tena access ya kusikia sauti ya maji mengi ikiteremka. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana akapata tena nafasi ya kukutana tena na Yesu kwa mara nyingine. Yohana ameisha choka, ameshapigika njala, maji, amekaa chini.
Sijui pengine alikuwa na mawazo, sijui pengine alikuwa anawaza. Biblia yangu inasema katika Ufunuo 1:12, nikageuka nione sauti ile iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katika ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni pake na kufungwa mshipi wa dhahabu mititini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji. Sijui kama tunaelewa theluji. Snow. Mnaonaga snow? Mnaonaga ile weupe wa snow? Sasa hiyo ilikuwa mweupe kuzidi hata snow. Ilikuwa nyeupe kama theluji. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu. Macho yake kama mwali wa moto. Macho yake ilikuwa inawaka. Sijui kama tuko pamoja. Hizi zote ni access ambazo Yohana bado anaendelea kupata tu. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Kasikia sauti ya utulivu na yale maji mengi ikiteremka. Sijui kama na siwe au kati yetu kuna wale ambao wanakala kale katabia, akitaka kulala anatia kwanza kananilika maimai wa mvua mvua cha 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 ili apate kausingizi kenye kako tulivu. Huyu ni Yesu aliyemtokea Yohana tena mahali pale. Inataka kusema kuwa tunapokuwa ndani ya Yesu, tunapokuwa karibu na Yesu, tunapata access. Tunapata access, tunafunuliwa mambo ambayo pengine watu wa mataifa au watu wa ulimwengu huu hawawezi kufunuliwa. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, na kuomba na nakusihi, unapokuwa pamoja na Yesu, unapokuwa ndani ya Yesu, una access, una nafasi kubwa ya kuzungumza na Yesu, una nafasi kubwa ya kuonesha mambo makuu ya Bwana Yesu. Yohana mpaka hapo anaendelea tu kupata access. Responsibility ile na intimidation ile ikampatia access. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno langu ningetaka kuwasihi Wakristo wenzangu, watumishi wa Mungu, tuwe watu wenye kuenenda katika makusudi ya Mungu, tuwe wakamilifu na waaminifu. Hii ni kiwango kikubwa sana cha uaminifu ambacho Yohana alikuwa nacho na Yesu, to the point ambako ameweza kupata access ya kufunuliwa vitu ambavyo wengine hawakuweza kuvifunuliwa hapo mwanzoni. Yote ilikuwa about trust, uaminifu. Kwa hiyo kanisa, ningewasihi sana, na hii iwe kwetu sote, tunapoenenda mbele za Mungu tuenende tukiwa waaminifu, tusimame katika uaminifu. Hata tunapoelekea makanisani kwetu, tunapokuwa katika kanisa, tusimame kwa uaminifu, tuenende kwa uaminifu. Na tutakapoenenda kwa uaminifu, tutakaposimama kwa uaminifu, tutakaposhikamana kwa uaminifu, tutapata access, tutafunguliwa milango na tutaweza kufunuliwa mambo makuu ambayo Yesu anataka na kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, hallelujah. Sio mwongeaji sana, neno hili litubariki. Amen.